Yes, bwana, kuelekea siku ya kesho, leo hii tumeweza kuona interview ya nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli Simba, lakini pia vile vile tumeweza kuona interview ya mkewe, yeye anamuita hivyo, ambaye ni Zuhura Osman almaarufu kama Zuchu. Pia vile vile ameweza kufanya interview yake pale pale Ramada Hotel Resort, lakini hiyo yote ikiwa ni kuelekea siku ya tarehe 31 ambayo ni kesho, masaa machache tu kuelekea kesho. Hivyo kutakuwa kuna show kabambe, na anakwambia mbebe umpendaye uweze kwenda naye na usipange kukosa hata kidogo. Hayo ni maneno ya wote wawili, na kama ambavyo tuliweza kuona nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli aliweza kumshukuru Zuchu kwa namna ambavyo amekuwa mvumilivu kwa mpaka leo hii, na wanaelekea kufikia katika siku muhimu kabisa ya hatua yao, kwa maana ya kwamba hapo ametuweka katika mabano, sijajua kama wanakwenda kufunga ndoa, lakini taarifa zinadai hivyo. Na Zuchu pia vile vile ameweza kufunguka mambo makubwa na mazito zaidi kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava nje ya mapenzi yao, yeye ni bosi mzuri kabisa, lakini pia vile vile amekuwa mshauri na anafurahi sana kwa sababu mahusiano yao ni mahusiano ambayo inaonekana kwa sasa yana nguvu tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wakidhani. Wengi zaidi waliweza kuzungumza na kusema kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava angeweza kumchezea Zuchu, lakini mwisho wa siku mambo yamekwenda tofauti na Zuchu mwenyewe ameweza kufunguka mambo ambayo amekuwa akifanyiwa na nguri wa muziki wa Bongo Flava. Amesema kuna vitu ambavyo anafanyiwa hajawahi kufanyiwa hata siku moja. Na ikumbukwe nguri wa muziki wa Bongo Flava alipohojiwa kuhusiana na mahusiano yake na Zuchu, alisema kwamba ana furaha na anafurahi sana kuweza kumpata Zuchu katika maisha yake kwa sababu ni moja ya watu ambao anawafurahia muda wote. Lakini pia vile vile alipoulizwa kuhusiana na wale waliopita, akasema yaliyopita tayari yalikwisha pita, na hivyo sasa yeye ana focus na kutarget zaidi hapo mbele. Na jambo kubwa ni kwamba wawili hao kwa sasa inaonekana ni watu ambao wana ushawishi mkubwa, na hivyo Zuchu ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa. Nguri wa muziki wa Bongo Flava ndio usiseme ni moja ya icons wakubwa zaidi ambao wanafanya poa katika game ya muziki. Lakini pia vile vile kwenye masuala mazima ya mahusiano, watu wengi wamekuwa wakihusisha na mahusiano ya Harmonize ambayo yalivunjika, na wengi wakisema kwamba maybe hata Zuchu na Diamond pia wataweza kufikia huko, lakini wao wanathibitisha na kusema kwamba wao watatoboa, kwa maana ya kwamba mahusiano yao yatafikia mbali, na pia vile vile wapo katika process za mwisho zaidi za wao kuweza kufunga pingu za maisha. Nguru wa muziki wa Bongo Flava amekuwa akipenda kumuita Zuchu mkewe licha ya kwamba bado hawajafunga ndoa. Sasa tunasubiri kwa lolote lile ambalo linaweza likatokea muda wowote ule, basi tutakujuza. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia vile vile usisite kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section. Baki nasi, endelea kutufuatilia ili uweze kupata updates zaidi.